Tukio letu kubwa la siku ya leo ambapo kila mmoja anafahamu ya kwamba rasmi tunauanza msimu wa mashindano ya CAF na Simba tukiwa kama washiriki wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Hii leo rasmi tunakwenda kuzindua jezi ambazo tutaenda kuzitumia katika michuano yetu ya CAF, kwa maana ushiriki wetu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Karibuni kwenye hafla hii fupi ya kipekee na yenye hadhi ya kipekee kabisa ambayo inaendana na ukubwa wa mashindano ambayo tunakwenda kushiriki. Tunakwenda kushiriki CAF Champions League, na hivyo tukio letu la leo ni tukio lenye hadhi ya Champions League. Lakini kama haitoshi, jezi ambazo tunakwenda kuzindua zina hadhi ya Champions League. Tuliwaacha watoto wadogo wamalize shughuli zao, baada ya hapo tuje tufanye kazi yetu kubwa ili dunia iweze kufahamu Simba ni nani na anamaanisha nini tunaposema Simba ni timu kubwa. Tukio letu la leo liko wazi kwamba wenye nchi tunaiweka nchi mbele. Baada ya muda mfupi, kila mmoja atakwenda kufahamu nini maana ya wenye nchi, na tunaposema tunaiweka nchi mbele tunamaanisha kitu gani. Baada ya dibaji hiyo, nipende kutambua wageni ambao wamekuja hii leo kwenye tukio hili la Champions League, na nianze kutambua uwepo wa mgeni rasmi kutoka Bodi ya Utalii Tanzania TTB, Mr. Bernard Mtatiro. Karibu sana kwa kujumuika nasi usiku wa leo. Lakini vile vile tuko na mwenyekiti wa klabu ya Simba Mheshimiwa Murtaza Mangungu, karibu sana, japo umechelewa, nilijua tu. Ndio shida kuagiza suti siku ya tukio. Karibu sana mwenyekiti. Lakini vile vile tupo na mwenyekiti wa bodi ya wadhamini kutoka Simba Sports Club, ndugu yetu Alhaj Adam Mgoi, karibu sana. Huyo ndo mwenye Simba yake. Lakini vile vile tupo na wajumbe wa bodi ya Simba Sports Club, bodi ya wakurugenzi. Tunao wajumbe wapya, yuko ndugu yangu CPA Isa Masudi, simama kuone. Wengine wote wana haki kukaa, lakini simama kuone sababu ni mgeni. Isa Masudi huyo, karibu sana Simba Sports Club, na umeshaanza kunawiri. Utapendeza sana. Lakini vile vile tuko na mjumbe mkongwe Mama Asha Baraka ambaye bado tuko naye kwenye boti letu hili la Simba Sports Club. Karibu tena Mama Asha Baraka. Tunaye mjumbe mstaafu Simba wa Yuda Mwina Seif Kaduguda, karibu sana. Amestaafu kuwa mjumbe, lakini katu hatostaafu kuwa Simba Sports Club. Maisha yake yote amekuwa akitumikia Simba na ataendelea kusalia kuwa Simba mpaka mwisho wa uhai wake. Na kwa mantiki hiyo, kwenye kila tukio ambalo linahusiana na Simba, Mwina Seif Kaduguda atakuwa yuko hapo. Yuko mjumbe wa bodi mwingine mpya Dr. Muba, nawe simama kuone kwa sababu ni mgeni. Karibu sana bwana. Na wewe umeanza kunawiri. Na bado kwenye tukio letu hili la leo tumewaalika wadhamini wetu ambao wamekuwa nasi bega kwa bega, kwa sababu ni tukio ambalo linahusu jezi, na wadhamini wetu hawa huwa wanakaa kwenye jezi zetu, lakini kwenye ushiriki huu wa kimataifa huwa kuna mabadiliko kidogo, lakini hayo mabadiliko huwezi kuyafanya pasina kupata baraka za wadhamini. Kwa hiyo tumewaalika wadhamini wetu hapa, Waje na wenyewe kushuhudia tukio hili, lakini vile vile wapo ambao tutawapa nafasi ya kueleza ni kwa namna gani wametoa baraka zao ili Simba waingie kwenye jambo hili tukiwa na baraka zote. Kutoka M-Bet ambao ndio wadhamini wetu wakuu, tunaye Fernando Perez ambaye ni mkurugenzi wa utawala kutoka M-Bet. Nyosha mkono. Unaweza kuonyesha. Yes, that is Mr. Fernando Perez. Lakini vile vile kutoka M-Bet tuko na mkurugenzi wa masoko Mr. Allen Mushi. Wewe usisimame kama kidogo. Lakini tuko na wadhamini wengine, Emirates Aluminium Profile, mwakilishi wake yuko hapa Bi Linda Joseph. Asante sana Linda, umetabasamu vizuri. Lakini vile vile tunao kutoka Africalis Mr. Ngasa Mboje, naye pia yuko hapa. Wale ambao nitakuwa nimewasahau japo sidhani, lakini naamini wote. Niliacha hii kwa mwisho kabisa kwa sababu ya ukubwa wake. Kutoka MTL tunaye Bi Fatima Dewji ambaye naye tunaye hapa kuja kushuhudia tukio hili kubwa na la kihistoria kwa upande wa Simba Sports Club. Bi Fatima, jitingishe, tumekuona. Basi baada ya utambulisho huo, moja kwa moja twende kwenye shughuli yetu ya leo. Sijamsahau CEO wa klabu ya Simba Mr. Imani Kajura. Ulikuwa anaangalia ukaja nimesahau. Nimkaribishe Allen Mushi kutoka M-Bet ambao ni wadhamini wetu wakuu, na nyote mnafahamu katika ukumbi huu mwaka jana tulikuwa hapa na M-Bet tukatangaza udhamini na wao kwa muda wa miaka 5, mkataba wa bilioni 26, na tukawaahidi M-Bet ya kwamba kitendo cha nyinyi kuichagua Simba manake mmechagua sehemu salama, sehemu sahihi ambayo mtaenda kuona thamani ya fedha yenu ambayo mmeiwekeza ndani ya Simba Sports Club. Kileo tunapoelekea kwenye mabadiliko ya jezi kwa sababu za kikanuni ya michuano ya CAF, tumepata baraka zote kutoka M-Bet. Na kuthibitisha hilo, nimpe nafasi walau kwa dakika 3 Allen Mushi aje atuambie mawili matatu kuhusiana na tukio hili. Allen, karibu.